Okay, so hiyo ilikuwa kwa upande wa Stamina, lakini on to the next one kwa Stories International. First things first, na exclusive interview na Timaya all the way kutoka Nigeria, miongoni mwa legends wa huu muziki. Ana miaka yake 15 safi kabisa kwenye industry and he has always done wonders. As we are speaking, ameachia album yake mpya ya Gratitude just few weeks back, actually it's just a week back, ambayo inafanya vizuri. As we are speaking, tayari katika platforms za digital it's already doing wonders kupitia streams pamoja na downloads. Now tukija kwa upande wa Timaya, tuliweza kuzungumza naye vitu vingi sana ikiwemo muziki wake and the fact kwamba amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri, ngoma zake zinafika mbali zaidi, zinafikia hadi kwa wasanii kama Cardi B, Rihanna ambao wamekuwa once in a while wakinaswa wakiwa wana vibe na ngoma za Timaya, lakini hatujawahi kuona any international collaborations kutoka kwa Timaya. Na utamsikia humu ndani akielezea sababu. Sababu ambayo ilipelekea hivyo ni kwamba haamini kwenye international collaborations, anajiamini yeye mwenyewe na muziki wake. So according to him, hana mpango wowote wa kumapproach msanii yoyote except for Jay-Z, na alikuwa Nipsey Hussle, lakini sasa hivi ni marehemu, kwa hivyo amebaki Jay-Z peke yake.
I don't know. I don't think like that. I don't even want that. The only person I would like, what for?
Why?
I mean, the only person I would like to collaborate with is Jay-Z.
Okay, interesting.
There's no, well, what am I going to like?
And
What for? I like Nipsey Hussle, but he dead. So I'm a realistic person, man. Yeah, I like a lot, couple of,
yeah, I like how real you are.
but yeah, man.
But I think I'd like to hear more the reason why, what's so special with Jay-Z or Nipsey Hussle that other artists maybe don't have.
Saying that's, you know, I've done a collaboration like in this album, I had Shaggy on it before I changed everything to just me. I had a lot of people I wanted to be on this album, but it's nothing. It's just preference, like what I want. I've never thought about it basically like trying to, okay, collaborating with this person. Like I wish I could have a collaboration with this person. But I have a lot of artists that I love a lot. Like I love, like I'm a fan of Drake, Rihanna, a lot of them. A whole, yeah, a whole, like yo, like
Okay. But yet you wouldn't love it more if you guys had a hit together or join in.
it would be good, but I've never wished for it. Like I've never thought about, oh, this is what I want. And I know whatever I think about, I work towards, I get.
Okay.
You can I tell you something? If you work on yourself, you work so hard on yourself, believe in yourself, you're going to do those numbers by yourself. Those people were nobody, man. That's what I believe. I just, you know, Oppa Gangnam Style, that is not from America. Exactly. If God gives me that kind of song that is so big, I forget about it. I can run with it because I know I can sing. So I pray for a hit that can blow me up in the world than just a collaboration.
Yeah.
Yeah, that's what I want for.
Alright, lakini pia ukiachana na hivyo, as I told you, ameachia album yake ya Gratitude, na obviously tutaka tufahamu kwa upande wake anajisikiaje. Album umeachia haina hata muda and it's already blowing up. I'm pretty much sure katika album zake 7 zote ambazo ameachia ever since ameanza career yake, Gratitude imeonyesha mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi. Kwa hivyo naye alipata muda pia kutuelezea jinsi gani anajisikia yeye kuachia album and yet ikafanya vizuri right on site.
I like it. I'm happy about it. I'm happy about it. Though I'm not that guy that is big on numbers. I don't really, I like impact more than numbers. Like I want the message to be heard more than, okay. You know?
So, okay. So you don't like, you're not the type of guy that you get attracted to numbers. That's what you're trying to say.
Nah. No, I like impact.
You like impact.
Yeah.
How do you refer to a lot of artists out there who basically they pay more attention to the numbers, I could say maybe more than the impact?
Everyone has whatever they like. We all have a different. That's what we're different people. You understand? So that one, if you like numbers, that's good for you. If you like impact, the same thing though, because the impact brings the numbers, but I don't want to focus on the numbers and I don't get the impact.
Ila ukizungumzia Timaya unazungumzia msanii ambaye ana over 2 million followers on Instagram. Lakini katika yeye kwa follow back ni zero. Hajamfollow mtu yoyote. You know? And kitu ambacho sisi tumekuwa tukiamini kupitia mitandao ya kijamii ndo sehemu ambayo unaona msanii anaweza kuinteract vizuri na mashabiki zake. That means katika kupost vile, katika kufollow watu na nini ambao, because we believe kila mtu ana mtu ambaye anamkubali, ana mtu ambaye anaminspire, ana mtu ambaye he or she is looking up to, sio? And unakuta mara nyingi ndio watu ambao sisi tunawafollow kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa Timaya hakuna mtu yote ambaye amemfollow. So we also wanted to know kwa upande wake ni kwa nini hajamfollow mtu yoyote wakati yeye tayari ana followers over 2 million.
I don't know if I'm not Timaya, I won't be on Instagram.
Why?
Because I like to keep my head straight and live my life. You understand? My energy is priceless. So a lot of fakeness going on there.
Yeah. I've been
So I just want to be positive. Like I want to show realness. If you watch most of the time, even when I'm smoking, I don't want to lie. I can edit it and just don't put it. I just want to be that guy whereby I'm not, I'm living life, and life is life, life has to be real. Life is not a deep. If I lie, if I try to edit this, like that means I'm lying to my fans.
Okay, lakini as you know, 255 rapping all the way, and of course ilibidi tumuulize pia kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, because as we know, muziki wa Bongo Flava unazidi kukua day by day. Sasa hivi tayari tuna wasanii ambao wanaipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava. Juzi tu zimetangazwa tuzo za Afrima, and we have wasanii kama Diamond Platnumz, we have Zuchu, we have Nandy ambao wanatu represent sisi vizuri kimataifa zaidi. Kwa hivyo we of course wanted to know kwa upande wa Timaya ni msanii gani ambaye ana feel muziki wake na ambaye anamkubali and probably angependa pia kufanya naye kazi once in a while.
You know it's fire. Anything Diamond does is fire. He's a bad boy. He's a bad, very bad boy.
Oh, yeah. Nice, nice. What do you like about him though?
Diamond?
Yeah.
I like the fact that he, no matter what, he just keep going, and he doesn't take any situation to put himself down. I like the fact that he changes his women. Anyone that gives it, just does any shit, he goes. No, no time for shit. That's what I like about him.
Oh yeah.
Craft is very good. His dances, he's a good guy.
Yeah.
Yeah.
Nice. Glad to hear that.
His woman part, the number one one. The woman part, the way he flips it, if you mess up, bam, man, I like that.
You like that?
That's true. No, come on, man. That's me. That's how I do it.
That's how you do it too?
Oh, that's how I do it.
Oh my God. I did not expect that. That's how you do it too.
It's not everyone that will come out and say this kind of thing. So come on.
So aside from Diamond,
Yeah. But Diamond is a big thing.
you, yeah, Diamond is a big star, but we also have a lot of big stars out here.
That's why.
Aside from, okay.
Alikiba is a big star. Of course, I know. Like, Diamond is one of the biggest. I'm talking about Diamond now because his station and I heard. I was excited to hear because, yo, that's my brother.
Yeah.
You know what I mean? Yeah, it's like when I went to Trinidad and Tobago, they told me Machel Montano wants you to come to his radio station. I was like, yeah, I'll go. I went there. Because I, you know, what that this thing about it's your brother's doing good, yes.
Do it.
Yeah.
Yes. That's the, yeah.
Yeah. Yeah. The support is real.
You can go different out here. I don't know. Maybe I'm sentimental. Tell me the question, right?
So yeah, hayo ni maelezo ya Timaya ambayo ametoa kuhusiana na muziki wake, lifestyle yake. We wanted to know vitu vingi sana. Ila pia cha mwisho ambacho tukipata tufahamu, umekuwa ni msanii ambaye tumekuwa tukiona clips zako nyingi sana ukizungumzia jinsi gani wasanii ni waongo kwenye mitandao ya kijamii na wanadanganya maisha yao kupitia mitandao ya kijamii. And obviously umekuwa ni msanii ambaye una oppose sana na uko against sana swala la wasanii kufake maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta msanii ana post kama vile ana maisha mazuri, lakini in real life maisha yake wote tunajua hustle zake ambazo anapitia. And we want to know hawa wasanii wanakukera kiasi gani kufake maisha yao na ni kitu gani hasa ungependa wakifahamu.
I hate fake. Fake. It's not, fakeness doesn't have to do with the clothes you wear. Fakeness is a lifestyle. Yeah. You can't serve God and serve the devil. Choose your part. If you serve God, good for you. You serve the devil, good for you. They'll respect you. Nobody likes that guy that comes here or there. They'll respect you by whatever you choose. So if you don't have it, like myself, if I don't have, if I'm dating a girl and she wants me to do X, Y, Z and I don't have it, I can't lie to you. I tell you, babe, I think you're too big for me. Can you just try someone else? Because I can afford it. I don't want to do anything under pressure. No grab grab. Everything's simple.
So it is what it is for today. That's it. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Lakini for this and so much more, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media kwa mengi zaidi. Lakini mega shout to Vodacom, of course, mtandao super pekee Tanzania ambao unakupatia mambo super pekee. Tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini huwezi kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom kama hautumii simu ya kijanja na ya kisasa zaidi ya Camon 16 Premier ambayo inakuja na uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodi wakati unakimbia au kutembea, inaitwa anti-shaking. Lakini Camon 16 Premier inakupatia GB 128 RAM na GB 8. Tosha kabisa kuweka kila kitu. Una uwezo wa kudownload kama ni movie, kupiga picha, kuchukua mavideo, yote kwa sababu una uhakika na GB ya simu yako. Lakini pia screen yake ina ukubwa wa inch 6.9, yani 6.9, Full HD Plus, ambayo una uwezo wa kutazama filamu, movie, kupitia simu. Unajua tena mambo ya siku hizi. Lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel, bila kusahau fingerprint kwa pembeni. Upande wa betri sio wa kuwaza kabisa. Ina betri kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Kama umejaza full charge, una uwezo wa kukaa nayo siku au hadi siku mbili, inategemea tu na matumizi yako, na huna haja ya kuzima data my friend. Kwa hivyo una uwezo wa kukaa na simu yako na kuitumia vyovyote unajisikia, kwa sababu una uhakika na betri yake. So grab yourself Camon 16 Premier and thank me later.
Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And that's it. Mega shoutouts to the man, Refresh producer CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Leah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Thank you for watching.
Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.